Njoo hapa. Haki ya Mungu. We fa. Fa. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Hivi mlivisahau? Halo kaka. Halo. Be? Yaani kwani kaka mimi si nimekuwa eh? Ukiona hivyo kaka mambo, kwani nataka nikuulize kakaangu. Hivi mimi kweli ningekuwa yani ndo niko tayari tap. Si ningekuja hapo fasta kaka. Hivi una habari kama mimi pa kukaa sina mwenzio. Yaani pa kukaa sina. Umenielewa? Hebu nipe, ona kakaangu. Sasa hivi hapa naongea na bosi wangu. No, nipe kwa siku ya kesho tu. Umenielewa kaka? Alafu mimi natokea mbali huku Chanika. Hujanielewa. Kwa hilo nisamee. Yaani mimi nilijua leo nitaonana na nisamee, nilijua leo nitaonana na bosi wangu. Nisamee kaka. Mimi nyumba naitaka hiyo kaka, naitaka hiyo nyumba. Nilijua nitaonana na bosi wangu, kwa hiyo nije hapo moja kwa moja. Lakini sasa ndo umesikia kaka, bosi wangu mimi sijaonana naye. Ila nina imani ninavyokata hii simu nitaongea naye. Mimi kesho nakuja kulipia hapo kaka. Simu iliyopigiwa kuna nini dalali, nilimwambia nitafutie nyumba safi. Kwa hiyo kashanitafutia nyumba, ni bado kulipia na kuhamia pamoja na vitu vyangu. Simu ile ya dalali. Siku upate nyumba bila dalali na makazi mapya surprise. Ah, haki ya Mungu jamani. Ai. Kweupe. Nibakiza kidude cha umeme tu jamani. Nimetolewa vitu nje jana mwenye nyumba, sina kodi. Vitu vimetolewa nje fa. Hivi jana hivi hamjavipeleka kwa nini? Peleka hivi kwa bibi. Sina kazi. Vitu ndio vishatolewa nje hapa, nimetolewa vitu jana nje jamani. Na mwenye nyumba sina kodi Sara Domi. Nimebaki mweupe hapa. Tafikiri jivu la mkaa. Na hapa naenda nipo vihifadhi vitu vyangu, nipo hifadhiwa. Hiyo hamna hata sojua. Hamna hata sojua jamani. Jana nimetolewa vitu jana. Hamna sojua. Hamna sojua kama nimetolewa. Kwa nimetolewa vitu na mwenye nyumba. Vikaa hapo. Nikaenda kumuomba kaka mmoja hivi hapo nyuma, jirani yangu akaniwekea baadhi ya vitu. Na kuna mama huyo mamangu wa hiari mwenyewe nampenda hatari, anaitwa Mama Sauda. Ndo akaniambia basi jistiri hapa na nani na watoto mpaka utakapomshirikisha bosi wako. Bosi wangu anajitahidi jamani, uongo dhambi. Mie tu mwenyewe si ndo nisemeje. Vitu vimetolewa, nadaiwa kodi. Mashabiki zangu, nadaiwa kodi. Maana nilikuwa naficha ficha, maana reality show nilikuwa sielewi vizuri. Sasa ndo nishaelewa, nishaenda English course kwa Simba. Nadaiwa kodi. Sio nilikuwa nadaiwa, maana kuna nilikuwa ukasema baba umehamia sehemu nyingine. Nadaiwa. Nadaiwa kabisa jamani kodi. Hapa ninapokaa chumba nilikuwa ninalipa 100,000. Nadaiwa kodi ya miezi 4 jamani, mwenyewe hataki zamani alikuwa anachukua kodi mwezi mwezi, sasa hivi mwezi mwezi kaukataa, anataka kodi ya miezi 4. Jamani, biashara pale wanafunzi walipofunga shule mwezi wa 9, nikaja nikapumzika likizo ile. Nilipopumzika jamani, nataka niwaambie maskini hana akiba. Anikwambia maskini hana akiba muongo. Maskini akiba hana. Ukimwona maskini anaweka akiba ujue kashavuka katika maisha. Kwa hiyo hela ya mtaji mimi ndo nikawa nafanya hiyo hiyo ya kula na wanangu.
Kila siku nafunua pale, nitarudishie kiki 5,000 nachokichukua. Mwisho wa siku kimsingi yayo nimebakiza tu ofisini pale kutandika kufunika minani tu ile mitambaa, lakini nani ofisi ya jando basi. Lakini pale hamna biashara, imebakia frame tu ile ilofunikwa basi. Sina mtaji. Sasa kwa nini nifiche? Sifichi. Yaani sasa hivi jamani mambo live. Ukificha unajiongopea mwenyewe, ukisema ukweli ndo unakuwa uhuru. Sina mtaji, sina pa kukaa, nimehifadhiwa na mama mmoja anaitwa Mama Sauda, ndo kanistiri na watoto wangu, ndo ninapolala. Bosi wangu, nampenda mwenzangu. Nampenda kushinda hata mwanaume wangu wa kwanza. Nampenda. Nampenda vibaya mno. Yaani nampenda kushinda hata nilivyokuwa nampenda Baba Faa. Maana Baba Faa nilijua nitakufa naye jinsi nilivyokuwa nampenda. Sasa kwa Zamaradi mara 20 nampenda. Yaani hata nikimkwaza. Yaani hata nikimkwaza mwenzenu na siwafichi leo, natamani hadi nife. Uongo sana, mimi mwenzenu Zamaradi nampenda yule dada. Nampenda mwenzenu Zamaradi. Sijui nisemeje, namzungumzia vizuri sana. Najua wapambe mtaanza kujaji. Yule sipo kwa bosi mkubwa Zamaradi. Kwa hiyo kama kashaninunulia vitu mara ya kwanza, kashanilipia kodi mara ya kwanza. Patamu sana hapo. Tena pazuri. Najua kwenye comment mtasema kwamba jamani huyu sipo na mtu mkubwa. Kwa hiyo mtu mkubwa ana kila siku atakuwa mtu wa kutoa mitaji, kila siku yeye mtu wa kunilipia mikodi. Hana kazi za kufanya. Nataka niwaambie mashabiki zangu, sio kwa ubaya. Napenda mniangalie na napenda muendelee kuniangalia. Maana nishaona vi comment, yule si yuko na mtu mkubwa Zamaradi. Zamaradi mimi ananisaidia sana na ananilipa hela nzuri sana. Sana sana sana. Sijui tunaelewana watazamaji, maana hapo ndo mtakapoanza kusema. Sasa inakuwaje mtu anaishi hadi kodi? Atanilipia mara ngapi dada yetu kodi? Atanilipia mara ngapi? Au ataninani mara ngapi? Atanisaidia mara ngapi mitaji? Yeye mwenyewe ana shughuli zake jamani, dada yetu. Kashanisaidia sana. Mmetaka reality show, reality show ndio hiyo. Haya ndio maisha niliyoanza nao tangia uchanga mpaka saa hizi, na utamviza mgongo. Kwa hiyo hii ndio reality show yenyewe. Sio, mmenielewa wapenzi watazamaji? Tena bosi wangu naomba msimguse yule dada. Msimguse katika comment kwamba oh sijui yeye ana bosi mkubwa. Ndio yule bosi mkubwa. Wewe una comment hapo unamfikia yule. Wewe 100,000 utakuwa kununua vyakula vya ndani utumie miezi mitatu. Mwanzo 100,000 masaa matatu ya gari lake ya mafuta. Wewe unaweza? Unaweza? Mimi bosi wangu ananisaidia. Tena nataka niwaambie ananisaidia sana. Sana sana sana. Zamaradi ananisaidia. Sitaki kuchuma dhambi jamani. Mmenielewa? Na wenyewe vipindi vya mwanzo mmeona. Mie tu nashindwa kufanyaje? Nashindwa kujipangilia. Ngoja leo niwaambie live jamani, nashindwa kujipangilia na sijajua mlogo unaingia kati au vipi. Sijajua hapo mlogo unaingilia kati au vipi. Mara ninachotaka yule dada ananitimizia. Lakini sitimizi hata miezi 6. Zile issue zinakuwa zinabomoka bomoka kwa ajili gani? Dada yetu naye anachoka jamani. Nyie comment ninangeni mimi mnavyoweza, lakini bosi wangu mwacheni kama alivyo. Sio mnanielewa tena, naongea kama Masepetu kwa kusisitiza, mwacheni kama alivyo. Mwacheni hivyo hivyo. Ndio Masuli. Nzaba. Unalia nini? Umeona kitu hicho ona? Mwambie Chanika huko ana mtoto wake. Chanika huko ana mtoto wake. Yaani mama angekuwa msichana ningesema kazana Mansuri. Naenda kwa mama nilipohifadhiwa na nilipolala na watoto wangu. Huyu hajarudi kazini. Umesikia? Hajarudi kazini. Ba mjengo? Hajarudi.
Ndio. Maneno yapo na tunatamba nayo. Mama. Hey, umelala? Haki ya Mungu. Vipi mama? Maana mindoo imejazana. Hey, haki ya Mungu. Sauda yuko? Yupo kwenye nani sauni yake? Yule mama yangu hivyo mkiwa na kodi, yani mamangu wa hiari, kuna mamangu wa kiroho. Ni mamangu wa kiroho mwenyewe yule mama, sio kwamba ni ndugu yangu, hapana. Yeye Mzaramu, mimi Makonde upande Mnyakyusa. Lakini kutokana na vile tulivyozoeana, tunavyopendana na yule mama, japokuwa watu washaanza vifitina vya chini chini, vikamba vya chini chini, viuzi vya chini chini, aka tushakalishana chini wenyewe na mama yangu, tushaeleweshana, bwana Chanika iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivyo na kadhalika. Lulitunga jina la Chanika hatumfahamu. Kuna majina mengi ya kutunga, lakini yeye kaamua kutunga jina la Chanika, hatujui kulikuwa na changamoto gani. Kwa Chanika tuwazoee, wasitugombanishe mamangu, wale sije katokea tukakwazana kwa ajili ya Chanika. Yule mamangu alonipokea, baadhi ya vitu nikaeka kwake mwenyewe, vingine nikaomba kwa kakaangu hapo mtaa wa nyuma, naye akanihifadhia. Na mnajaji kuhusu masofa, jamani, nikipata makazi mapya masofa yangu nimerudisha, mtayaona. Vitu vyangu nimevirudisha, mtaviona. Yule dada kashamaliza deni lake, kuna vitu nani kanigombolea. Yani hamjaviona wiki hii kwa ajili yule kaka hayupo, kwa hiyo kameramani hakumuwahi. Kingine nataka niwaambie jamani, kikubwa punzi. Kuna watu wananigorofa wako huko Muhimbili, wanapumua, wako ICU wanapumua, watamani wafumbue hata jicho moja walione hilo jua. Sijui mnanielewa. Kikubwa punzi, au mengine majaliwa. Kwa narudia tena jamani, mniachie bosi wangu, msianze kujaji kwamba yeye kuna mtu mkubwa. Yeye sio mtu mkubwa, hajainunua dunia yule, wala hajaibeba dunia. Yeye yupo mtu wa kawaida kama sisi, sema ndo jina kubwa tu. Sijui mnanielewa, msianze kujaji, mnanielewa? Sasa mtu wa comment, maana wiki hii nanunuliwa simu na bosi wangu wa iPhone. Ole wake mtu wa comment vibaya. Maana kila nikipita pale matofali nakumbuka ile mido ya jana 20, hiyo mido ya jana 40. Jamani mama, mwili mpaka leo unaniuma. Yaani mpaka leo wadogo zangu walichota maji. Fundi mambo mzima vipi kaka? Be? Kwema? Fundi mama anataka ile ya firigisi. Be? Aya mama kasema anaoga kwanza. Nipe kwanza maji ninywe. Iki bonge la dada. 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 Dada mama wewe kwa? Nipe maji ya kunywa nani ninywe. Yaani hapa ndo kwa mama yangu. Nilipohifadhiwa. Mamangu wa hiari, mama mwenyewe mamangu naye na ninatamba naye. Tu wewe toka. Mama naye na ninatamba naye. Kukaa na watu vizuri. Na ndugu wa tumbo moja lakini haka mamangu mwenyewe kanihifadhi. Mama, mama, njoo mamangu. Mnataka huduma hapo au? Ah, mama hapa mkaa. Haya. We toka hapo. Tabia mbaya tu ndizi ndo palamie nani hivyo. Basi huwa anapenda kueleleza watu. Nipe maji ya kunywa. Hiki bonge la dada. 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 Dada, bonge la dada. Ah! Bonge la dada. Dada, faa. Alafu nipe maji ya kunywa kutoka na chupi yake.
Baba.
Watoto mna kiu maskini, wazazi tunazurura. Hata tukumbuki tuliwapa maji ya kunywa saa ngapi tu. Kombe zima leo nalimaliza hiki. Maisha haya. Wewe, mvalishe. Shadia, mletee hata ya hiki avae. Shadia, njoo utoe kopo sila hela la mama ile. Atoa hapo, unaliweka hapo watu wenyewe hawa hapa walipojazana. Sasa shamba tu. Kama mama yangu wewe mwenyewe. We Maiki. Kolo uwezo umjui au jamani nani mama yangu mwenyewe. Alonistiri hapa. Hamna hata sojua kaja nimetoa mijombo nje. Nini tena? Basi watoto wakiona kamera, kama watoto wa vikumbulu. Nyamaza mwanangu, basi anaenda kwa bibi. Mama mbebe. Ndio. Mvashe hiki mara moja. Sasa ya kutokea Maiki. Yule vichupi tena vyote vichafu. Pata muda sijui nifue lini. Ya hiki vaa mara moja mwanangu. Vaa mara moja. Maiki mwenyewe ana baya yake. Mama yangu mwenyewe aka ana baya. Mama, ZamaradiTV hiyo. Sio vizuri mamangu, umenistiri, nimestirika. Kama umpendeza mamangu mzuri. Umenistiri, umestirika. Kwa rafiki ndugu mama lazima uzaliwe naye. Ndugu hata usipozaliwa naye. Mtu baki tu mkiheshimiana ndugu yako tosha. Nakushukuru mwenzangu mama yangu. Hata sijamficha. Hata mama unafikiri hata ukificha ujue siku zote ukweli umweka mtu huru, uongo mama? Lakini ukisema ufiche na wakati kama kufukuzwa umefukuzwa kweli, mijombo inaonekana. Umenielewa mama? Ukificha na kwa ile timana. Kia Mungu maisha unabua pilipili tu utafikiri mlevi. Tayari mama ulikuwa hapa? Twende kwa ule mtu. Twende Lima. Ongee bwana, uonekani. Uonekani naonekana mie.
Nimekwambia leo natoka tu nani.
Kaingia. Akasema
Hamna tu kusema kitu.
lile nene yule mwembamba. Nyama.
Nene lile usi. Nene lile usi.
Hata kwa aliniona kwa mbali yule. Hata kwa aliniona kwa mbali. Mwanzo unichekesha. Tujiachie shoga yangu, usikiki wala huonekani. Hata shoga yangu mambo si ndio haya, afu unaogopa ogopa. Unaenda kufanyaje? Basi mambo ushayamaliza mazura, ndio maana una amani na kupika unapika udugu wangu. Sasa ona mazura. Nimeambiwa nitafute watu 20. Kuna chama fulani hivi.
Mimi mwenzio sasa hivi mume wangu kaniambia
Wasifanyaje?
asinisikie neno lolote.
Umeona eh? Kuhusu mambo ya chama au?
Yaani mimi hata hivi nipo tu chama mikopo.
Wewe chama uendi wewe mazura wewe.
Chama.
Eh?
Chama gani?
Chama. Eh? Na kwani usiende? Eh? Mazura. Usiende kwenye chama kwa nini? Unawaza nini? Tunaenda kumtizama. Eh?
Hata kwa mazura, kila mtu maisha anayawaza ndugu yangu. Kila mtu maisha anayawaza, kila mtu maisha anapambana nayo. Maisha ukiyanunia na yenyewe anakununia, ukiyachekea na yenyewe anakuchekea. Unafikiri utafanyeje?